Kagikuyu godha tena na ni kugodha kugodha. Ruto ni lazima ujue hii finance bill yenye unataka kutuletea na nguvu, yenye unajipiga kifua nayo, hatuitaki. Ni high time ujue finance bill zako unazileta kama unataka kutax Mkenya. Mkenya anaumia zaidi. Umeamua kumpora zaidi na kumpora. Sijui uko na ajenda gani yako. Wewe kutaka kushindana na familia ya kina Ngina, familia ya kina Kenyatta na Moi family. Wachana nao, hao wenye walijitafutia zao. Wachana kutafuta kutoka kwa Mkenya. Enda ufanye biashara yako. Hii finance bill utatumiza nazo sana. Juu hakuna finance bill yoyote inakuja kama inaangalia mwananchi, inakuja kama imeangalia mwananchi kumuumiza. Juu hizi finance bill zote zenye unatengeneza, wewe unataka tuendelee kuumia na kuumia daily and daily. Unataka Mkenya endelee kuumia kuumia, kufinyilia kufinyilia. Huyo Mkenya hata kuwekelea keroma itakuwa ni shida. Affordable houses ndio hizo umekuja ukatuumiza nazo. Ni hata wenye walikuwa wameanzishanga affordable houses akina Uhuru akina Kibaki wako wanatufinyilia. Siku wenyewe wanakuja kwa mishahara za Wakenya, kukata mishahara za Wakenya. Saizi mmeamua kuwakata. The same way kwa M-Pesa, kwa M-Pesa mnataka kuingililia. Na M-Pesa ni ile yenye msee anaenda kusave pale kiasi yake. Lakini wewe unataka kujua hiyo salasa utaikataje? Salasa yenye ameweka pale. Na ni jua kali anaenda anapiga, anaweka hiyo pesa yake kidogo pale kwa savings. But juu ameamua kusavia pale, wewe unaamua venye utamkata. Ruto, ni high time ujue Wakenya hawakutaki mambo zako. Wewe ondokea hii game utoke tu mapema uende. Juu hizi finance bill zako zote utaamua kutumiza nazo. Na tunasema reject, reject. Watu tu reject hii finance bill yenye inaletwa. Tutokeni tu reject. Huyo mtu asikuja kutuambia ati anatuumiza sijui kufanya nini. Tu reject hii finance bill haikuji kusaidia Mkenya, inakuja kuumiza Mkenya. Mkenya anakuja kuumia zaidi. Zaidi zaidi kuliko hata yenye ilikuwa tumekataa kwanza. Kuliko yenye tulikuwa tumekataa, hii inakuja kuumiza. Wazazi wetu wenye mko pale hata nyinyi mashambani, wachaneni waambie shamba zenu zenye mlipiangi rent levy mtakuwa mnazilipia saa hii. Saa hizi mtakuwa mnalipia more than the way it was. Mpaka ng'ombe zitakuwa zinalipiwa. Kwa makanisa zitakuwa zinadaiwa. Kama hujasoma hiyo finance bill hivyo ndio iko. Mimi hata nashangaa ng'ombe haijalipiwa tax. Ng'ombe haijalipiwa tax. Sijaiona kuku ikilipiwa tax. Kwanza huyo mtu wa kulipisha tax akikuja kwa shamba yako, mchape akuondokee. Ati anakuja kukuhesabia vitu zenye uko nazo kwa shamba yako. Chapa hiyo mtu aondoke. Hiyo kitu itakuwa ya maana kukuja kukuhesabia mpaka paka. Paka kwani paka ni nini? Ukuja tuilipie tax na ng'ombe. Mimi nawaambia watu kama hao wakikuja wachapeni waondokee. Sio wakuja wahesabie vitu zenye hazifai. Wewe mifugo zako umefuga pale na wanataka ulipie tax hizo mifugo. Nani ashaikuja kukuitisha mifugo? Kwa maziwa wanakukatanga tax. Bado tena wanataka hiyo ng'ombe yenye unailisha hapo. Akuje hesabu uko na ng'ombe ngapi, akuje akuitisha tax kwa hiyo ng'ombe. Anataka kujua ni kuku ngapi uko nazo. Hiyo kuku inatega mayai ngapi? Hiyo kuku ni mayai ngapi inatega? Akuje kuhesabia tax kwa hiyo mayai bado. Na the same way hiyo kuku. Hakuna kitu yoyote itakuwa inafika kwa soko bila kuhesabiwa tax. Itakuwa inahesabiwa tax. Tuko na watu wenye wanalima, watu wa nini Kinangop, wenye wanalima waru. Hata nyinyi mko wa leaks. Mko kwa risks bado. Juu hizo waru zitakuwa zinahesabiwa tax. Na si propaganda, ni kitu yenye imewekwa kwa hii finance bill. Hao wabunge wajakuja kuwatolea hii finance bill yote. Mkiona kwa ile poto yenye Wangechi alikuwa ametoa, hizo vitu ziko hapo. Hizo vitu zitakuwa zikiumiza Wakenya sana. Mimi mpaka penye Ruto naona amebakisha kutukua atatulipisha mpaka uhai. Ruto mpaka uhai atakuwa akitulipisha. Wachaneni niwaambie, kama mpaka maji ya kunywa anatulipisha, anaitax mpaka maji ya kunywa. Nimewaambia mpaka uhai, mpaka siku yenye utakufa, mpaka hiyo atakuwa akilipisha tax. Ruto hizo ndio vitu zenye anaangalia. Yeye anajitaka kujifaidia mwenyewe, aweke pesa zake kwa mfuko, asaidie kwake, lakini watu wengine hataki kuwasaidia. Alafu uangalia hapa hii mambo yenye tunaletea empowerment, sijui empowerment, sijui nini. Angalia kuna watu wengine wanapelekewa maragwe hazijaiva, maragwe, na wengine wanapelekewa mapikipiki. Sijui wenye wanapingana na yeye watapelekewa maendeleo ama ni nini? Because hao wanapelekewa tu maragwe.
Na hii maragwe hata hivi. Hapa Central walipelekewa maragwe Murang'a. Murang'a, na alafu huyo MP, huyo woman rep bado anatokea kutusi watu. Kutusiana juu watu wanasema hiyo maragwe hivi. Na ni ukweli maragwe yenyewe hivi. Kama umeenda Murang'a ukasikiza story ya huko, juu Murang'a ndio walipelekewa hiyo maragwe yenye hivi, na bado mnaendelea kusema Ruto ati yako sawa tu empowerment. Empowerment gani? Wachani niwaambie hapa hakuna empowerment yenye tunaletewa ya ukweli. Ni umuumizo wa Kenya, muendelee kufinyiliwa, mfinyiliwe zaidi, mzigo iendelee kubebwa. Wakenya mtabeba mzigo ingine ngumu enye hatutawaitoka, enye hatutaweza kuiondoa, ndio tutaendelea kuletewa kama Wakenya. Na ninawaambia hii finance bill yenye inakuja, hii finance bill yenye inakuja, tunaekelewa mzigo mpaka utakuwa unajaribu kuinama kujifanyia kitu unashindwa. Saizi Wakenya kama mnainama mpaka lunch, lunch haukuli juu ya hii maisha yenye iko, haukuli lunch, lunch haukuli. Sasa tuseme hii kitu ingine utafanya nini? Sasa hapo utakuwa unainama, mtoto wako anaenda mpaka shule bila kubeba chakula juu ya hii finance bill zenye zilikuwa zimeletwa za ujinga. Saizi sasa hii yenye inakuja mtakuwa mnaumia sana. Wachaneni niwaambie ukweli, mtakuwa mnaumia, na kama utatokea kui reject watu uko kwa nyumba useme iko sawa, hii finance bill si mzuri. Na nawaambia kwa poto ya Wangechi, endeni muisome mjue about hiyo finance bill venye iko. Nawaambia mtaumia sana, mtaumia. Mimi nimewatolea list yenye iko yenye nimeona hiyo kiasi kwa hiyo list, na ndio nimewatolea mjue mnaumia sana, mtaumia. Mashambani ndio tutakuwa tunakutwa kwa mjengo. Bado kama wewe ni mtu wa mjengo utakuwa ukikutwa, utakuwa ukikutwa kwa hizo vitu, hivyo ndio utakuwa ukienda kuumizwa. Na mimi nawaambia mbunge mwenye ataipitisha ni high time kwake aende asichomewe, nyumba yake iende ichomwe. Mwenye ataipitisha nyumba yake iende ichomwe, ama gari yake ipigwe na mawe, because hao wabunge wanaangalianga tumbo zao mbele, wataangalia pesa zenye watu wanapata, pesa zenye watu wanaenda kuumizwa nazo, watakuwa wakijiangalia kwa tumbo zao. Na ninawabeg kama wewe ni Mkenya, tutokeeni tuangushe hii finance bill. Let us reject the finance bill kabisa. Tu reject mpaka Ruto ajue ni high time wa Kenya wanaongeanga. Na tunasema let us reject na Ruto azege. Hatumnaku na tutaendelea kumgodha. Na namba yangu ni 0798 04 25 04. Na simpendi azege akizeganga ama aende futi 6. Naitwa Kagikuyu Godha tena.
Asante sana, ni Franco wa Jacaranda. Na niko hapa kupinga William Samoei Ruto. Hii finance bill inakuja. Tunaambia William Samoei Ruto tafadhali.